Ni kweli ni swali zuri kwa sababu tunaamini kwamba baada ya kuhitimu lazima maisha mengine yaendelee. Binafsi mimi ninachoamini, kuna vitu ambavyo mimi naviamini, nikiwa naamini kwamba swala zima la ajira ni tatizo, ikiwa ina maana pengine ajira hazipo, lakini kazi zipo, na hiyo kutokuwepo kwa ajira kuzuia maisha mengine yasiendelee. Binafsi mimi nafikiri kikubwa zaidi kinachoweza kuja kwenye akili yangu ni vitu vitatu. Unaweza ukatumia kipaji ulichonacho, unaweza ukatumia taaluma ulionayo, unaweza ukatumia pia fakta nyingine ikiwemo kama biashara na nini. Binafsi mimi nafikiri nipo katika upande wa biashara, kwa sababu kama ni kipaji, nafikiri umri wangu umekwenda kwenye kipaji changu ambacho ningekitegemea. Kwenye biashara mimi nafikiria vitu kama viwili, ikiwa ni biashara ambayo ni malengo mafupi pia malengo marefu. Kwa malengo mafupi nafikiria biashara kama za kuanzisha duka, vitu kama M-Pesa.
Kwa kweli mimi kama binti nina kipaji changu cha ususi. Kwa hiyo nimejipanga hata kama sitapata ajira, nikienda mtaani nitafungua sehemu yoyote, sehemu ambayo nitakuwa nafanya kazi zangu za ususi kwa kina dada hivyo. Kwa kweli ushauri wangu kwa vijana kwa saizi tunaona ajira kwa kweli zimekuwa ni changamoto, hasa kwa vile vitu ambavyo tunasomea. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kwa vijana wenzangu ni bora ukiwa kama upo chuo uendelee kutafuta kitu chochote cha kufanya ili utakapoenda mtaani usiteseke pa kuanzia, uwe na sehemu ya kuanzia.
Na nimejipanga kimaisha baada ya kutoka hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimejipanga kuvifanya huko mtaani, kwa sababu kama tunavyofahamu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajira kwa saizi zimekuwa ni chache. Na vitu ambavyo nimevipanga kuvifanya, jambo la kwanza ni kwenda kutengeneza mimi maisha, haswa katika kujihusisha swala la kilimo. Mimi nimepanga kujihusisha katika swala la kilimo, kujihusisha kulima mpunga ambao ni zao linafahamika na kila mtu. Mpunga ni zao ambalo linatupatia uchumi sisi kama wananchi tuseme kiujumla, na linaingiza pato la taifa. Kwa sababu nafahamu kipindi naanza chuo na mpaka saa hizi nilipofikia, nilikuwa ninapata hii tunaita boom kidogo. Nilivyokuwa nikipata nilikuwa nikiwekeza. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nikiwekeza ndicho kitachonisaidia kupelekea nini? Kupelekea huo kama ni mtaji, na nitatumia kusababisha hivyo vitu vyote ambavyo nimeviahidi hapo kuvifanya, nitavifanya kupitia hiyo boom ambayo nilikuwa nime.
Katika swala zima la kuhusu ajira baada ya mimi kuhitimu masomo yangu, nimejipanga kwenda kuanzisha biashara mbalimbali. Kwa mfano mimi hapa nina kipaji changu cha kusuka ukili. Kwa hiyo nitatumia kipaji changu katika kukuza kipato changu. Wanaweza wakatumia njia mbalimbali zingine tofauti na biashara. Mtu anaweza kutumia kipaji chake lakini kikawa ni tofauti na biashara na akaongeza kipato chake.